Watu hawaelewi mahusiano yangu na bosi.
Yaani sisikilize hata nyimbo zake.
It's okay. It's okay.
I don't know.
Ndugu yangu, hey, niliimba nyimbo yangu hiyo. Naiwaza Marekani, namuwaza Chris Brown. Ukishanishindanisha alafu then napata nini? I don't get deals.
How did that affect you?
E bana, jana Zuchu alizungumza mambo mengi na hayo ni moja tu kati ya mengi ambayo alizungumza, mengi ambayo yalimgusa na kupelekea basi yeye kuweza kudondosha machozi. Sisi tunasema haya labda ni hisia zinampelekea kuweza kushindwa kujizuia na kulia, lakini hatushangai, it's normal. Yani huwa sometimes unajua watoto wa kike ukiwa anajielezea anaweza kafika sehemu akawa anaumia, na inategemea hicho kitu anakielezea kina mgusa vipi moyoni, ama alipitia machungu mangapi, alinyanyasika kivipi. Sasa Zuchu aliweza kufunguka mengi sana siku ya jana, na watu wengi wakawa wanamfuatilia, wakawa wanasikiliza aise wananzengo, wakasema okay, Zuchu kajielezea sana, amejielezea sana na tumefahamu mambo mengi kutoka kwake. Lakini malikia huyu sasa wa Bongo Flava sasa hivi hapa kibongobongo, baada ya burudani zote ambazo alitupa ile siku ya jana, ikaja akarudishwa sasa mtukati, akajikuta analia, na sisi tukajifunza mambo mengi. Lakini Superwoman huyu amesema ya kwamba anaamini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia anaamini pia lebo ambayo inamsimamia kazi zake kwa sasa ambayo ni Wasafi Classic Baby ni njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu alimpa na ikamsababishia mpaka yeye kuweza kufika kwenye mafanikio ambayo alifikia. Aliulizwa hilo swali kwamba anahisi kama lebo yake ina mchango mkubwa wa kumfanya yeye kufika hapo mbele, na anahisi kwamba angepasua ama angefanya vizuri kwenye industry ya music pasipokuwa na lebo hiyo ya Wasafi. Akasema hawezi kusema kwamba anahisi ama basi angeweza kupasua ama asingeweza, hapana. Yeye anachokizungumzia ni kwamba Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anamwamini na kumwomba kila siku alimletea Wasafi Classic Baby na management yake nzima ili aweze kumfikisha sehemu ambayo alikuwa anataka Zuchu aweze kufika. Basi hapa tukajifunza mambo mengi, mimi na wewe pia itakuwa umejifunza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kumpangia Zuchu haya yote ambayo yameweza kufanyika sasa hivi kwenye maisha yake, na yeye alifunguka akaeleza hivyo, na sisi basi tunapata mwafaka wa kile ambacho alikuwa anakizungumza, na tunaweza tukaamini hilo ambalo Zuchu alizungumza ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alisababisha na alimwekea hiyo njia ya mafanikio kupitia Wasafi Classic Baby, na ndio maana akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba yeye hawezi kujudge, yani yamkini basi angekuwa kwenye hiyo lebo basi hata asingefanikiwa kama ilikuwa haijapangwa, lakini kwa sababu ameingia kwenye lebo basi Mungu aliona kwamba ampitishe hapo ili aweze kufika kule ambako alikuwa anataka Zuchu aweze kufika. Zuchu jana ameacha historia nyingine, lakini kubwa kuliko ni pale ambapo aliulizwa kuhusiana na mahusiano kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe bana, mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz sisi ndo tunashindwa kuyaelewa, lakini Zuchu amesema hata akituelezea bado hatutaweza kuyaelewa, ila yako mazito na magumu ambayo sisi hatutakiwi kuyajua, lakini tuamini tu ya kwamba Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu na Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye yuko chini yake, na Diamond Platnumz ndiye amesababisha mpaka amefika hapo ilipofika, lakini pia na Mwenyezi Mungu amefunguka mambo mengi sana, lakini cha muhimu ni kwamba ametuonyesha mengi ambayo alikuwa anatamani sisi tuyaone kupitia muziki wake, kupitia kipaji ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu ndani yake. Mimi nimekusogezea hiyo story, nimekuchambulia agalabu tu hata kidogo uweze kupata taswira ya mengi ambayo yaliweza kutokea jana, mengi ambayo Zuchu aliweza kuyazungumza, jinsi gani ambavyo alikuwa anajinyanyapaa mwenyewe kuamini kwamba hatoweza, hapana, hivi nitaweza kwenda kupanda kwenye stage kuweza kufanya performance ama kushindana na mtu fulani. Na safari basi ya mafanikio ya Zuchu ilianzia mbali sana, ingawa watu wameanza kumjua zaidi alipoingia kwenye lebo ya Wasafi Classic. Hapa tutakuwa tunazungumzia kwa sababu ya ile miles ambayo tayari Wasafi imeshajiwekea, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe maana ana miles zake anafuatiliwa na watu wengi, lakini pia ukiachilia mbali hayo yote basi tutarudi Na kuangalia tena ule upeo mkubwa ambao sisi tunaufahamu kupitia pushback inayopatikana kwenye Wasafi Classic Baby. Mimi ni Tetino wako Ania, na fanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia cha muhimu sasa, ili wewe uendelee kupata mastori na ujue updates za channel yetu, unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa unaandika tu neno moja Mwafrika, unafanya kutufollow kwenye IG, Facebook pamoja na Twitter. Mimi na kuaga basi, hata hiyo kesho tunasema ni siku. Bye bye.